Naam, tunarejea pia na Royal Win Plus kwa wale sasa wachezaji wa kasino ya mtandao. Kuna michezo kama Crazy Rocket, Aviator na mingine mingi ambayo inakupa nafasi ya ushindi wa gari. Tulizungumza kuhusu IST, sasa tunazungumza kuhusu Toyota Harrier, zinatoka nazo kila kukicha. Nafasi ni yako, tengeneza nafasi kupitia PMBet kwa kujisajili tu. Tovuti ni pmbet.co.tz. Anza sasa kwa dau la shilingi 500, tengeneza nafasi zaidi kadri unavyocheza. Lakini tunakukumbusha cheza kistaarabu na hairuhusiwi kuchezwa kwa wenye umri chini ya miaka 18. Tunarejea tena na jingine ambalo limekuwa gumzo leo mitandaoni. Nyota huyu Kinda wa Young Africans, nipo sawa? Ni Kinda?
Hapana.
Sio Kinda.
Hapana. Ameshacheza profile yake. Mtaje kwanza jina.
Aziz Andabwile.
Mombalaswa. Alicheza timu ya taifa Malawi.
Malawi.
Timu ya taifa?
Amecheza Nyasa ya Malawi.
Malawi.
Amecheza Nyasa Big Bullet. Amecheza Mbeya City. Baada ya hapo kacheza Singida. Kacheza EF si alipita? Kacheza Yanga. Utasemaje ni kinda?
Alicheza ile Singida Fountain.
Kinda kwani
Si umeona? Utasemaje ni kinda?
Kwa hiyo nataka kuniambia hizo timu zote hizo ambazo kazicheza alikuwa anacheza kwa miezi mitatu mitatu.
anaweza kuwa Kinda. Vipi kuhusu Hamza?
Hamza amecheza KMC, kacheza Namungo, kacheza Mbeya City, kacheza Super Sport, kacheza Simba, kacheza na zingine mpaka
Siko Simba.
Bas.
nimezisahau. Sio kinda, sio kinda.
Bas. Sasa kwa upande wa Andabwile bana, leo kumekuwa kuna gumzo mitandaoni.
Hamza kacheza Azam. Kitu ambacho hamkijui.
Msimamizi wake aliibua sakata kwamba bwana kuna madai kwa upande wa Yanga ambayo ilikuwa ni signing fee haijalipwa. Lakini baada ya muda kuwa gumzo sana mitandaoni, mzee naye akatoka mwenyewe akachapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema vitu viko shwari na wananchi watulie. Sasa nikaona Jemedari Said, mmoja kati ya wadau wa soka nchini, akizungumza kwamba sakata hilo linaweza likamweka matatani nyota huyo kwa kumpotezea nafasi pale kunako klabu ya Yanga. Na mnukuu hapa tuweze na sisi kutoa maoni kuhusiana na sakata hili kwamba yeye anasema kisa madai kwamba Aziz Andabwile anaweza kupoteza nafasi yake pale Yanga. Anasema hiki kitu watu hawatoridhika nayo. Unapoamua kufanya namna hii ni kama kujitoa mhanga, na uzuri wake ni kwamba ukipambana nayo utapewa heshima na utalipwa, lakini inawezekana kabisa ukapoteza nafasi ya kucheza. Manake unapambana na club kwa ajili ya madai yako, umeyaleta hadharani, huenda wewe umekanusha, lakini msimamizi wako aliyatoa hayo kwamba huenda ukalipwa, lakini ukaingia kwenye migogoro na klabu.
Mgogoro.
Anasema kwa sababu kwa timu zetu hizi zinavyoongozwa ni rahisi sana viongozi kukuona wewe umeichafua taasisi na wakafika kwa mwalimu na kumwambia wewe fanya unavyofanya, huyu jamaa asipate nafasi ya kucheza. Na hiyo ni rahisi kwa sababu wewe umeamua kubishana na taasisi ya mwajiri wako, na hivyo naye atataka kukukomesha. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi. Sasa kwa maoni yake, ni kweli Aziz yupo kwenye hatari hiyo ya kupoteza nafasi kunako klabu ya Yanga, na Yanga ama soka la Tanzania bado lipo katika hizo zama kwamba kama kweli alidai na kweli alikuwa anaidai, licha ya kwamba alikuja kutuliza kama zile sintofahamu za mitandaoni, kunaweza kuwa kuna uwezekano wa kuhatarisha nafasi yake ya kucheza klabu ya Yanga.
Unajua issue ikishakuja kama hivi sio bahati mbaya. Mimi siamini tu kama ni msimamizi wake alikuja baada ya hapo akaanza kulalamika, na leo pia tumemsikia kwenye upande wa media, si ndio? Makubaliano ni kwamba Aziz atatambulishwa, atasaini mkataba wa miaka 3 kama inavyoelezwa, lakini Yanga wanatakiwa wafanye ima fa ima, pesa zake wanatakiwa kumlipa mwezi wa 8, si ndio? Sasa inawezekana wamevuta subira mpaka mwezi wa 8 wameona kimya, mwezi wa 9 wameona kimya, wa 10, sasa hivi tumeingia mwezi wa 11.
11.
Kwa hiyo umeona kuna ile delay ambayo iliyokuwa inatokea, na pengine inawezekana mpaka watu wanakuja hivi public kulikuwa kuna mawasiliano, inawezekana kulikuwa kuna mawasiliano mawili matatu kukumbushia deni letu kwamba Iko vipi? Kwa sababu mimi ngoja nikupe picha moja. Inawezekana Faisal aliyozungumza kwenye maneno 100, inawezekana labda matatu alikuwa ana uhalisia. Kwamba mama yake kuna muda ilikuwa inafika hatua kwamba anatoka Zanzibar anakuja huku kuulizia hatima ya mwanae kuhusiana na issue ya kimaslahi, lakini hakuwa anapewa hiyo nafasi. Lakini hii issue haiji bahati mbaya. Kama mnakumbuka hapa katikati pia ilikuja pia issue ya Prince Dube naye pia kuweza kuidai klabu ya Yanga na kwenda kuishtaki pia. Lakini baadaye jioni nadhani Dube alikuja pia akaibuka, akawatuliza watu kwamba kila kitu kiko sawa na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea kilikuwa hakina uhalisia. Lakini mwisho wa siku ni kwamba yanayotokea, mimi naamini pia 50% inawezekana ikawa ni kweli, 50% isiwe ni kweli, kwa sababu kama amezungumza mwakilishi wa mchezaji, ina maana hilo jambo lipo pia kwa namna moja ama nyingine. Athari yake ni kwamba tuna baadhi ya viongozi ambao hawapendi kuambiwa ukweli. Yaani wanapenda kusifiwa tu kwenye kila sehemu ambayo wao wanapopita. Kitendo cha kutoka public na kutangaza kwamba mi bwana naidai timu yangu haijanipa kile ambacho nilichokuwa na kistahili, tayari wewe unaonekana kuwa ni adui na umeenda kwenda kuichafua taasisi, kwa sababu angalia kinachofanyika pia kwa baadhi ya kitengo cha habari cha klabu ya Young Africans. Wameanza kuwashutumu watu wanaposti wakiwalaumu kwamba walitengeneza habari ambazo zilizokuwa fake. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mchezaji, kwa sababu chanzo cha habari inawezekana alikuwa ni msimamizi wa mchezaji ndo kamfuata source, kamfuata mwandishi kumwambia bwana sisi tuna 1 2 3. Ikiwa ni sehemu kwamba jambo letu likifika hapa itakuwa ni rahisi kufanyaje kuweza kusikilizwa.
Ya kufikisha hapa
Kwa hiyo kitendo cha kwanza kumcriticize yule ambaye kaipost ile habari nadhani pia nayo ni haijakaa sawa, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wake pia kuhakikisha kwamba anaenda kufikisha jambo, kwa sababu inawezekana jambo kupostiwa kuanzia jana mpaka leo ndio imesababisha pengine Aziz naye kuweza kufanyaje, kuweza kupatiwa haki yake. Mimi naamini kilichotokea kwa Dube siku ile asubuhi tumeamka na hiyo story ya Dube kwamba anaenda kuishtaki Yanga. Ilipofika mchana, jioni story ikawa imefanyaje, imekufa. Lakini pale anaenda kwenda kunufaika moja kwa moja, anakuwa ni mchezaji na kama mchezaji amesaini mkataba kwa sababu Azizi hizi show hizi ndio shughuli zake hizi. Kwa sababu ukiangalia hata msimu uliopita yeye na Singida pia migongano pia ilikuwa ni mingi. Kwanza alikuwa na issue ya mkataba ambao ulikuwa haueleweki kwamba ana mkataba na Singida ama hana mkataba na Singida. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kesi ilipelekwa, akaja akashinda kwamba kihalali hakuwa na mkataba, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kwa asilimia kubwa taasisi nazo zinatakiwa kuwa smart, especially mnapowekeana makubaliano, kwa sababu kwa nini kila siku hiyo Yanga na sio Simba na sio Azam?
Kwa hiyo inaonekana kuna vitu haviko sawa, ndio maana yanaendelea.
Kuna ujanja ujanja, lakini tumezungumzia athari kwa upande, umezungumzia athari kwa upande wa mchezaji. Kuna uwezekano hii ikaenda ikampalia asiwe anapata nafasi. Ujio wa kocha mpya tumeona tena Aziz hana nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kuna athari pia kwa upande wa Yanga kwa madirisha yajayo, kwa sababu hawa wachezaji wanawasiliana. Inawezekana Yanga wakamhitaji mchezaji, huyo mchezaji ili aje kwenye upande wa timu yenu atataka kuwasiliana na mtu ambaye yupo kwenye upande wa klabu. Sasa kama ambaye mko naye mmemfanyia vile, je, atamwambia vipi yule mchezaji ambaye anahitaji kuja huku? Si ndio atamwambia pazito kaka hapa?
Itakuwa changamoto. Naam. Sasa Sistinho, wewe kuna viongozi wana hii tabia ya kuwafata walimu na kuwapa maelekezo kwa sababu ya kesi zao ambazo zipo nje ya uwanja.
Ni experience iliyokuwepo kwenye mpira wa Tanzania na
Ni utaratibu.
Sio utaratibu. Ni experience, ni kitu ambacho kilikuwepo. Jemedari kafanya mpira kafanya kazi kwenye mpira kwa muda gani?
Sasa.
Sasa hivi ana miaka zaidi ya 15, ukijumlisha na aliocheza unaweza sema 30 plus, ndivyo? Ni kitu ambacho amekiexperience kama mchezaji, lakini kakiishi kama kiongozi. Umeona? Kwa hiyo anachokisema pengine kinaweza kikaja kutokea kwa sababu yalishawahi kutokea.
Na akiwa kiongozi pia kashinda ubingwa.
Na mimi napenda sana namna ambavyo Jemedari huwa ana cite kitu. Hiki kitu sisi tulikicite kwenye perspective moja, vita ya Nasib Mkomwa pamoja na wale watu ambao wanamshutumu kwamba ile taarifa sio sahihi. Lakini bado yeye ana possess kwa sababu ana bado alitakiwa Aziz kwenye ile taarifa yake atuambie yule msimamizi aliyetajwa na Nasib, je, ni msimamizi wake au sio msimamizi wake?
Alikuwa sahihi au hakuwa sahihi, ni mkweli sio mkweli. Lakini sehemu ya pili ya Nasibu inasema, ya taarifa ya Nasibu inasema kesi ipo TFF, si ndivyo? Na kathibitisha yeye kwamba ipo TFF. Sasa TFF pia wanaweza kutuambia ilikuwepo au haikuwepo, na Aziz alikuwa anadai au hadai. Kwa hiyo kwa upande huo sawa, lakini Jemedari kasaiti sehemu tofauti ambayo watu wengi huwa wasaiti, na Jemedari yeye anajiita ni voice of voiceless. Anaona yale ambayo watu wengi huwa hawayaoni na anaweza kuyasema yale ambayo watu wengi huwa hawawezi kuyasema kwa sababu ya position walizopo. Sasa ukiangalia hiyo position alozungumzia ni kitu ambacho kinaweza kikamkuta Aziz, kwa sababu kwenye mpira wetu viongozi mara nyingi wanaweza kuwa wanaingilia, wanaweza wakawa wanaingilia maamuzi ya kocha kwamba kikosi kipi kicheze, japo sijasema itatokea hivyo au ilishawahi kutokea kwa Yanga, mimi sina uhakika wote, lakini kwenye mpira wa Tanzania iko kitu kipo na kilishakuwa proven, na huyu Jemedari anayesema hivyo ashaikuwa kiongozi Azam, ashaikuwa kiongozi TFF, ashaikuwa mchezaji na ashaikuwa kiongozi tena CEO JKT Tanzania, si ndivyo?
JKT.
Kwa hiyo na ashakuwa meneja wa wachezaji, ina maana wachezaji pia wanamwambia mimi kocha kaambia nisipangwe, si ndivyo?
Mpaka leo.
Mpaka leo, si ndivyo? Kwa hiyo naamini hivyo vitu vyote kwenye perspective hizo zote inawezekana kwamba baadaye mwathirika anaweza akawa ni Aziz, possible, japo sijasema itatokea. Kwa hiyo nafikiri ni tahadhari, si tukiona kuna mgogoro tutarelate, tuta connect dots kwamba kulikuwa kuna dot hii na dot hii.
Kwa hapo sisi unachotaka kukimaanisha ni kwamba hata kilichotokea kwa Faridi pia ni situation kama hizi hizi.
Faridi naye alidai.
Yaani Jemedari alikuwa anatafsirika kama anaichafua taasisi ya Yanga.
Na kwenye vita kama hizi, kama ukifuatilia kwenye vita kama hizi, wachezaji wao wananufaika kupewa hela zao, si ndivyo? Baadaye wataanza kukosa nafasi. Tushai kuona karibia kwa wachezaji wengi. Lakini pia hichi kilichofanyika kwa huyo bwana Hilary ambaye ni wakala kufanya, mawakala wengi ndio wanavyofanya hivyo ili wachezaji walipwe, anapeleka kitu kwenye public ili mbaya ajulikane ni nani. Kwa hiyo mara nyingi huwa wabaya wanajulikana ni viongozi wa timu au ni timu. Kwa hiyo nafikiri tayari Aziz kashapata hela yake. Lakini sasa sisi tutaanza kuangalia pia
Baada ya kupata ama baada ya sakata limeisha, matokeo yake ndio yataashiria ni
fate ya huu mgogoro ni ipi?
Hata kwenye mbao ndefu anakaa au shughuli yake anakuwa anakaa jukwani huko.
kweli kulikuwa kuna Basi bila shaka tutashuhudia mengi ambayo yataendelea ama yatatokea, kwa sababu hayo ndio yatatupa tafsiri ya nini ambacho kilikuwa ndani, ambacho labda viongozi nao hawataki kukitoa kwa sababu kitakuwa kina athari kwao.
Atokea Mbeya huyo.
Naam.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.